Mwenyekiti kwa nikumbusha hapa. Kufungana Simba na Yanga inatokea sana. Yaani ukichukua katika historia kufungana Simba na Yanga ishatokea. Kuna miaka ishafungwa Yanga miaka 7, wacha mara 6. Kwa sababu sasa hivi kwa mwaka timu zinakutana hata mara ngapi?
Nne.
Mara 4. Sasa kuna miaka 7 timu inafungwa. Ila nyinyi kwa sababu wadogo hamwezi kujua. Miaka 7, sio mara 6. Miaka 7 timu inafungwa tu. It happens in football. Lakini sio kama sisi hatupendi. Lakini pia kufungwa huko kama mnavyokuona pia kulikuwa na utata mwingi, sio kama tumefungwa, kulikuwa na utata mwingi tu baada ya mechi nyingi tu. Lakini kwa sababu maamuzi ya mechi yanaendana na waamuzi, basi tunakubali. Kwa hiyo tutazidi kupambana dabi dabi ili kuwe na ushindani wa kutosha. Lakini hakuna cha ajabu hapa ambacho kimetokea. Ila sasa watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu hawajui kwamba hii inatokea. Juzi juzi tumetokea tu hapa. Kuna swali lingine nimeliacha?
Tulikuwa kuna Mkenge ananitumia message baada ya kuuliza, anasema kocha anatangazwa leo au muda wote lini?
Sio, hiyo ni issue ya CEO, mtendaji mkuu. Maanake sisi ndio governance hiyo. Uwezo ukanisikia kila kitu mimi au kila kitu nani? Mwenyekiti na makamu hapa. Sisi tuna role yetu ya kufanya na mtendaji anafanya nini? Ana kazi yake. Kwa hiyo sisi kama kuna kamati ishafanya kazi ikampata huyo mtu, then CEO ndiye anafanya vitu vyote, negotiations na kila kitu na kumaliza. Sasa mimi siwezi nikampangia au nikamsemea atamtangaza lini na nini, pengine kuna vitu vya mikataba anafanya na kila kitu. Hiyo ni mimi hata sifahamu. Hiyo ndio maana ya good governance. Sio tu kila kitu ni mimi tu. Ukifa. Kwa hiyo na vitu vyote, including institution memory yote imefanya nini? Imekufa. Haya ni maswali yameulizwa.
Hayo maelezo amenipa. Mimi nataka niongezee tu kwenye lile ambalo lilisema kwenye mamlaka ambazo zimekuwa zikitusupport. Umeisema serikali kwa jumla, lakini nadhani ni haki kuwataja wenzetu wa Tanzania Investment Bank, walitusupport sana kwenye shughuli zetu za msimu uliopita na msimu huu, lakini kuna mamlaka ya mapato Tanzania TRA, kuna TRC Tanzania Port Authority, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao wenzetu wa TBC, tunajua na K4S Security, hawa wanatusaidia sana, tunashirikiana nao vizuri. Kwa hiyo tunaomba radhi kwamba hatukuwataja mwanzo, lakini si kwa kuwadharau, kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbwa na kusahau. Dada pale nimeona amenyosha sana mkono, labda aulize.